Kwa hiyo Yesu mwenyewe ndo a single God in the flesh. Lakini anasema hivi, ninaenda kuandalia makao ili kupitia mimi au ndani yangu na nyewe nini? God in the flesh. Mungu akae ndani yenu kwa kupokea Roho wa Mungu. Ndicho anachofundisha hapa. Ndo maana kwenye mstari wa 12 anasemaje? Amin, amin nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo yeye naye atazifanya. Kwa lugha rahisi anasema hivi, sitakuwa Mungu katika mwili peke yangu, lakini na nyie mtakuwa makao ya Mungu, na Mungu ataendelea kufanya kazi yake pasipo mimi kuwepo katika mwili.